Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wamkueni kwa mamkizi ya Kiislamu watazamaji wetu wa FIXTV. Kama kawaida yetu ya kila siku ya Ijumaa, tuna kipindi chetu cha nasaha ya dini. Kwa ajili hiyo basi, kama tunavyojua amani, kama tunavyojua salamu ni amani, na mimi nawatakieni amani watazamaji wetu wa FIXTV popote ulipo ulimwenguni. Na kama tunavyojua salamu maana yake ni amani ya Allah iwe juu yako, wa rahmatullahi na rahma zake, wa barakatu na baraka. Kwa hivyo nimewamkua kwa mkizi ya Kiislamu, na kama kawaida yetu siku kama hii ya leo tunapeana nasaha mbalimbali, kwani Mwenyezi Mungu ametusifu katika Qur'an akasema sisi ni umma bora, na ubora wetu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na vile vile bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema adinu nasihat, dini ni kupeana nasaha. Kwa ajili hiyo basi leo nasaha yetu ya leo tutazungumzia kuhusu dunia. Je, tujue mimi na wewe tumeumbwa tukaletwa katika hii dunia ni kwa ajili gani? Na kabla nianze, alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake ambaye ni mwalimu wetu wa dini na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia nafsi yangu na nafsi yako kuweza kuiona siku kama hii ya leo, si kwa ujanja wala si kwa uwerevu. Wama tawfiki illa billah. Zote hizo ni tofiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, kama nilivyotangulia hapo nyuma nikasema, na saa yetu ya leo tutazungumzia hii dunia na tutapeana visa mbalimbali na mifano vile vile mbalimbali, ili tujue mimi na wewe tumeumbwa na tukaleta katika hii dunia ni kwa ajili gani. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama halaktu jina wal insa illa liyabudun. Mwenyezi Mungu asema hakuumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Kwa hivyo mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji, sisi sote tumeumbwa na tukaletwa katika hii dunia, lengo letu kabisa sisi ni ibada. Kwa hivyo hatukuumbwa bure bure tukaletwa katika huu ulimwengu, tumeumba kwa sababu ya ibada. Wale majini na sisi binadamu tukae tukijua tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Je, ni kwa nini leo nikaamua kuzungumzia dunia? Kwa sababu tukiangalia sasa hivi watu wengi sana wameikumbatia dunia na wameiacha akhera. Kwa hivyo tukae tukijua katika hii dunia tuishi tutakavyoishi, lakini iko siku hii dunia tutakuja tutaiacha. Na tumepigiwa mfano katika Qur'ani, tukaambiwa hii dunia katika Suratul Kahfi, tukaambiwa hii dunia ni kama mfano wa maji yanayotoka mbinguni yanakuja katika ardhi, yanachanganyika na mimea, baadaye inamea, alafu ile mimea inakuwa vibua vinapeperushwa na upepo. Kwa hivyo ndugu zangu, hii dunia tuishi tutakavyoishi, lakini ipo siku tutakuja tutaiacha. Hakuna atakayekaa milele katika hii dunia. Kama ingelikuwa yuko mtu wa kukaa milele katika hii dunia, basi si mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi tukiangalia mtume wetu Muhammad yuko wapi sasa hivi? Amefariki dunia. Kwa hivyo tusikuwe na tamaa ama natumaini kuwa mimi na wewe tutaishi milele katika hii dunia. Ishi utakavyoishi miaka yote, kaa miaka 1000, Miaka zaidi ya 1000 kaa, lakini iko siku hii dunia utakuja utaiacha. Mfano mfupi tukiangalia Nabii Nuh alikaa miaka 950, lakini iko wapi sasa hivi? Hayuko. Tukiendelea, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, bal tutiruna alhayata aldunya wal akhiratu khairun wa abaka. Allah anatuambia bal tutiruna alhayata aldunya, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani, wal akhiratu khairun wa abaka, na mmeiacha akhira na aliyakuwa ni bora kwenu na ni yenye kudumu. Mwenyezi Mungu ashatuambia katika Qur'ani, tunapenda sana maisha ya duniani na tumeisahau akhira kuwa ni bora kwetu na ndio yenye kudumu. Kwa hivyo ndugu zangu, kaa utakavokaa katika huu ulimwengu ama kaa utakavokaa katika hii dunia, lakini ujue iko siku utaondoka katika hii dunia. Na kama si sasa basi ni sasa hivi, na kama si leo basi ni kesho, na kama si kesho ni kesho kutwa, na kama si mwaka huu basi ni mwaka ujao. Ipo siku utaondoka. Mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji, tukae tukijua hii dunia tutakuja tutaiacha. Tukiangalia mfano mfupi tu, dunia imepigiwa mfano ni kama mfano wa nguo mbili. Nguo mbili hizo, kuna moja waipenda sana ambao ukivaa kila mmoja yuakwambia umetoka smart, wapendeza. Na ile nguo nyingine hauipendi, umeweka kwenye sanduku au ivai, maana ukivaa watu wakwambia haupendezi. Angalia sasa mwisho wake, ama dasturi ya nguo inavyovaliwa sana, mwisho wake kufanya nini? Mwisho wake ile nguo inachakaa ama ikapasuka. Sasa dunia imepigwa mfano wa nguo hizo mbili. Ile nguo ambayo unapenda sana kuivaa, ambao watu wakikwambia unatoka smart, unaivaa hivyo mpaka mwisho wa kwisha, ile nguo inapasuka. Unaenda unachukua ile ambayo iko kule sandukuni ambayo hauivai, waichana kidogo, waitia kiraka ile ambayo wapenda sana kuivaa. Uendelee kuivaa, mwisho wa kwisha inapasuka tena, unaenda kuchana ile ambayo iko kwenye kabati, waweka kiraka hii ambayo wapenda kuivaa. Sasa hapo imepigiwa mfano ile ambayo iko katika sanduku, ile ndio ahera ile. Huna haja nayo wala huipendi, umeiweka. Lakini hii nyingine ambayo unapenda kuivaa sana ndio imepigiwa mfano wa dunia, yani waipenda sana dunia. Mwisho wa kusha nini? Ile nguo utakuja utaivaa ile ambayo waipenda sana mpaka uje ukitamaki ile ambayo ndio ukiichana, ukitia, ukaenda ukiichana watia kiraka hichi, ile nayo imeisha, neno nayo imeisha. Mwisho wa kusha kuwa umeondoka hapa duniani, hauna lolote ambalo umelifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu, turudini kwa Allah. Mjawe, yani umri wetu sisi ni mchache sana, miaka 60 ama 70 imepigiwa mfano. Na hiyo 60 ama 70 ukifikisha pia basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Angalia dunia ilivyopigiwa mfano namna hiyo, kumaanisha kuwa dunia sio chochote wala sio lolote kwetu sisi. Sisi tumeumbwa na tukaleta katika huu ulimwengu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina unafaa wa yukimuna salata wa yutu zakata. Kwa hivyo ndugu zangu, turudini nyuma, tukumbuke hii dunia iko siku tutaiacha. Na kama hii dunia hautaiacha, basi usikawe na matumaini kuwa wewe utakaa milele katika huu mgongo wa ardhi. Fanya utakavyofanya, nenda mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, kimbia mbio zote za ulimwengu, lakini ukumbuke utakuja utawekwa katika mwanandani. Ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Tusikumbatie sana hii dunia mpaka tukaiacha ahera. Tuangalie Nabii Isa alikuwa na kijana wake, Nabii Isa alikuwa na kijana wake, na Nabii Isa ilikuwa kazi yake yeye ni kufanya da'wa. Anazunguka katika majumba nchi tofauti tofauti kwenda kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Lakini alikuwa na yule kijana wake. Yule kijana wake ilikuwa katika moyo wake anapenda sana dunia, hapendi kitu chengine. Yeye ilikuwa kuwa upenda sana dunia iko katika moyo wake. Sasa siku moja Nabii Isa na kijana wake wakachukuana kwenda kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Akachukua kikapu, akachukua na mikate mitatu akaeka pale ndani. Ili ile mikate mitatu ilikuwa ni chakula chao cha mchana, ama ni chakula chao pale wataposikia njaa, wanatoa kile chakula wanakula, alafu mwisho wa kwisha wanaendelea na safari yao ya kueneza dini. Nabii Isa akashikana na kijana wake wakaenda mpaka yasemekana ikafika mahali kuna mti mkubwa, wakakaa wakapumzika kwa sababu uchofu wa safari. Ilikuwa safari ni ndefu na safari yenyewe ni ya jangwani kama tunavyojua, jua kali. Basi wakafika paka pale kwenye mti wakapumzika, na Nabii Isa akapata usingizi pale. Kama tunavyojua kibaridi cha chini ya mti basi ni kibaridi kizuri. Kibaridi kikampiga mpaka Nabii Isa akapata usingizi pale akalala. Yule kijana wake akafungua kwenye kile kikapu akwa kumewekwa mikate mitatu, akachukua mkate mmoja akala bila kumwambia Nabii Isa. Akala akamaliza. Nabii Isa alivyoamka kutoka usingizini, wakaendelea na safari yao. Wakaenda wakaenda, akafika paka mahali sasa wanasikia njaa, hawawezi tena kutembea, wanasikia njaa imewashika. Na kama tunavyojua sisi njaa, wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajua njaa inakuwaje. Sasa wale watu wawili, Nabii Isa na kijana wake, wakasikia njaa. Nabii Isa akamwambia yule kijana wake, lete ile mikate yetu mitatu tule sisi, maana sasa hivi tumepata uchofu na tuwasikia njaa, lete kile chakula chetu cha mchana tule sisi. Yule kijana akaivuta ile kapu pale akafungua, Nabii Isa akiangalia akapata mikate ni miwili. Nabii Isa akamuuliza yule kijana wake, vipi, mbona mikate ni miwili na mimi nilikuwa nimeweka mikate mitatu? Yule kijana akamwambia, wallahi billahi wallahi, mikate ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu. Labda pengine wewe katika hesabu zako umeweka makosa, lakini mikate ilikuwa miwili, haikuwa mitatu. Na kama tunavyojua yule kuwa ni mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, aongee urongo. Akaambia hapana, mimi mikate nimeweka mitatu, sijaweka mikate miwili. Basi wakashindana. Yule kijana akala viapo vyote vitatu, wallahi billahi wallahi, mikate ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu. Basi Nabii Isa akamwambia sawa, ile mikate iliyobakia hata hawakula. Wakaendelea na safari. Walivyoendelea na safari, kule mbele kwa kuna bahari, hawawezi kuvuka. Je, watafanya nini? Na lazima wavuke ile bahari waendelee na safari yao ya kueneza dini. Lakini Nabii Allah Isa alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamkubalia dua yake, akamshika yule kijana mkono akamwambia afunge macho. Yule kijana akafunga macho. Wakakanyaga ile bahari mpaka katikati ya bahari. Ilipofika katikati ya bahari, Nabii Isa akamwambia yule kijana, hebu fungua macho. Yule kijana akafungua macho. Kufungua akastaajabu, akajipata iko juu juu ya bahari na ni katikati ya bahari, ambapo ukiangalia kulia hauoni mwisho, ukiangalia kushoto vile vile hauoni mwisho, na ukiangalia mbele na nyuma vile vile pia hauoni mwisho. Yaani wako katikati ya bahari. Yule kijana akastaajabu, akashangaa, ah, imekuwaje? Mbona tuko katikati ya bahari na tumekanyaga, tuko juu na hatuzami? Nabii Isa akamwambia, tulia. Sasa nataka uniambie ni nani alikula mkate wa tatu? Yaani anamuonesha miujiza ili ashtuke, aseme basi ni mimi ndio nilikula ile mkate wa tatu. Lakini yule kijana hakushtuka, akamwambia wallahi billahi watallahi, mikate ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu. Yaani yule kijana hakushtuka hata na ule miujiza alivyooneshwa na Mwenyezi Mungu, yuko katikati ya bahari na hakuogopa.
Akasema mikate ilikuwa miwili tu, mikate haikuwa mitatu. Nabii Isa akamwangalia yule kijana akamwambia, huyu bado imani yake. Haya basi, wakachukuana mpaka wakavuka ile bahari, wakafika ng'ambo ya pili. Kifika ng'ambo ya pili, akamuonyesha tena miujiza mingine. Kuna mnyama anaitwa paa. Unamjua paa? Sasa huyo paa ilikuwa kwa kuna njaa, wakamuinda yule paa, wakampiga na wakamchinja. Kumchinja, wakatafuta kuni, wakawasha moto, wakapika vile nyama choma. Sasa ili wameweka karibu, wanataka kula, yule kijana anapupa anataka kula, nasikia njaa. Nabii Isa akamwambia ngoja kwanza. Akamshika yule paa, akamuonyesha miujiza, akamshika yule paa, akampapasa papasa, alafu akamwambia simama, nenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yule paa ambaye alirudi katika ile hali yake ya mwanzo, hajachinjwa. Akaamka akajikukuta kukuta, paa akaondoka tena mbio sana. Yule kijana akastaajabu, ah, imekuwaje? Ilikuwa kwa sasa hivi tushamchinja yule paa, tumle, twasikia njaa, alafu mbona ikawa vile? Akaambia Nabii Isa, kama unamuogopa alikuonyesha miujiza hii, nataka uniambie ni nani alokula mkate wa tatu. Yule kijana akawa imani yake bado. Akamwambia vile vile, wallahi billahi wa tallahi, mikate ilikuwa miwili tu, wala haikuwa mitatu. Pengine katika hesabu zako wewe ndo umeweka hesabu makosa. Nabii Isa akamtizama, lakini akamwambia bado imani yake. Akamwambia twende. Wakaendelea na safari. Wakaendelea na safari, wakaenda wakaenda, ilipofika huko mbele wakapata milima mitatu. Nabii Allah Isa akamwambia yule kijana, waiona hii milima mitatu? Mimi naweza nikamwomba Mwenyezi Mungu na milima mitatu hii Mwenyezi Mungu akaigeuza hii milima ikawa ya dhahabu. Yule kijana akamwambia Nabii Allah Isa, sawa basi muombe Mungu wako ama muombe Mola wako hii milima igeuke iwe dhahabu. Ansahau kuwa Mola wake yeye, Mola wa Isa ndo Mola wake yeye. Akamwambia sawa, muombe basi Mola wako aigeuze hii milima yote iwe ya dhahabu, tumiliki mali sisi sasa hivi, tuwe matajiri, tuwe watu na nafasi zao. Basi Nabii Allah Isa akanyanyua mikono na akamwomba Mwenyezi Mungu dua, na Mwenyezi Mungu alikubali dua ile, ama Mwenyezi Mungu aliitikia dua ya Nabii Allah Isa. Ile milima yote ya mawe ama ile milima yote ya michanga Mwenyezi Mungu akaigeuza kwa uwezo wake, ile milima ikawa milima ya dhahabu. Sasa yule kijana alivyoona vile, kumbe ilikuwa katika akili yake ama katika moyo wake ilikuwa kwa ni mtu anayependa mali, anayependa dunia. Ndio maana ameonyeshwa miujiza yote ile miwili kule nyuma, lakini wala hakushtuka. Akamwambia sasa itabidi kila moja, yule kijana akamwambia Nabii Isa, sasa itabidi kila moja achukue mlima wake wa dhahabu. Wewe chukua wako huu na mimi nichukue wangu huu, alafu mwingine tuugawanye katikati tupate sawa kwa sawa. Yule kijana kama Nabii Isa akamwambia yule kijana, kabla tuigawanye hii milima ya dhahabu, nataka tuigawanye vizuri bila kudhulumiana, kila mmoja apate wake. Yule kijana akasema sawa. Nabii Isa akamhesabia akamwambia, huu mlima wa kwanza wa dhahabu ni wangu, na huu mlima ambao uko katikati wa dhahabu ambao ni wa pili, huu ni wako wewe. Alafu na huu mlima wa mwisho ambao ni mlima wa tatu ni wa yule aliyokula mkate wa tatu ambao sote wawili hatumjui. Yule kijana alivyosikia hivyo mali, pale pale akajitambulisha, ni mimi ndio nilikula mkate wa tatu, ni nani mwingine? Ni mimi ndio nilikula mkate wa tatu. Ndo akamwangalia Nabii Isa akamwambia, kumbe huyu katika akili yake na katika moyo wake anapenda sana mali. Na mali ni nini? Mali ni hiyo hiyo dunia. Kaonekana huyu anapenda sana dunia. Lakini Nabii Isa akamwambia, milima yote mitatu ya dhahabu chukua, yote ni yako, mimi niache na usinifate tena. Maana katika moyo wako wewe wapenda sana dunia kuliko ahera. Kwa hivyo wewe niache Mimi niendelezee kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Yule kijana, nikimalizia, yule kijana akaendelea kuchukua milima ile ya dhahabu, na Nabii Isa akaendelea na safari yake ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Sasa yule kijana milima yote ya dhahabu iko pale, hajui aifanye nini, hajui ataibeba vipi. Mwenyezi Mungu akamjalia kukapita watu watatu. Watu watatu wale, Nabii Isa na yule kijana amekaa pale chini, watu watatu wale akabidi awaite, jamani, naomba munisaidie, hii milima ya dhahabu hapa nataka munisaidie jamani, twendeni marikiti tukauze. Wale vijana wakamwambia yule kijana wa Isa, sasa hivi sisi tuna njaa, tunataka tupate chakula, tupate nguvu, tukusaidie, twende tukauze. Basi yule vijana watatu wakaja wakakaa pale na yule kijana Nabii Isa, kwa wako vijana wanne sasa hivi. Akamwambia basi mmoja akate mlima wa dhahabu aende marikiti akauze, anunue chakula, alafu atuletee. Sasa yule wakafikia na hivyo, wakakata ule dhahabu kidogo, wakaenda zao marikiti kwenda kuuza, wakapata pesa. Yule kijana mmoja akasema acha ninunue chakula. Yeye akala chakula kizuri. Alipokula chakula kizuri, ikabidi yule pia naye alikuwa anapenda sana dunia, ikabidi ile pleti tatu zilizobakia atie sumu ili wale wenzake wafe, ile milima ya dhahabu iwe yake yote mitatu. Na wale watatu waliobakia kule wakasema sisi tuko watatu na hii milima ni mitatu, kwa nini kila mmoja asichukue wake? Yule wanne anaongeza idadi, uonaje akija tumuue, kila mmoja achukue mlima wake wa dhahabu hapo. Wakafikia na wakasema ni sawa. Yule kijana akaja, hana habari, ampangiwa njama, na hao watatu waliobakia huku hawana habari kama kile chakula nacho kimetiwa sumu. Wale vijana kabla kula kile chakula wakafikisha, wakapanga ile dili yao kumuua yule kijana, wakamuua, akafariki dunia. Na wao nao hawana habari kile chakula kimetiwa sumu, wakala kile chakula wote wakafa, na milima ya dhahabu wakaiacha vile vile. Yani wamekufa hali ya kuwa ahira wameikosa na vile vile dunia pia wameikosa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kisa hichi ni kirefu, kwa hayo mengi na machache tumuombeni Mwenyezi Mungu mpaka pale tulipofikia, japokuwa wakati wetu ni mchache na ya kuzungumza ni mwingi. Kwa hivyo nitakomea hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyozungumza ni wenye kusikia na wenye kufata. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, na kila mwenye kuwa na mazito basi Mwenyezi Mungu amuondolee, amfanyie wepesi. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awajalie kazi za halali, waliokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema, na waliokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atusailishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajifungue salama salimini. Wasiokuwa na watoto pia vile vile Mwenyezi Mungu awajalie wale watoto wawe watoto wema, na wale wagonjwa ambao wako vitandani sasa hivi na ambao wamelazwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awajalie afya na afya. Na tunaomba Mwenyezi Mungu pia aijalie chaneli hii yetu ya Fix TV, Mwenyezi Mungu aijalie kila laheri na aiepushie kila la shari, kila aje na shari wajiweke dhamiri vunje yake siri asiweze kusimama. Kwa mpaka hapo nitakoma. Wa ilahuna wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sawu maqatahum wa lalika.